Na muda huu tukaangalia kilichojiri kwenye semina ya mchezo wa vikwazo ambako mwenzetu Hassan Mvula alihudhuria na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika msitu wa Mabwe Pande, pembezoni kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Kianza kwa namba. Kwa namba kuna namba moja hii hapa.
Washiriki wa mchezo wa mbio za vikwazo wakiwa katika mazoezi makali chini ya wakufunzi mahiri.
Nakumbuka wote jana tulikuwa tukiona kwenye projector.
Abdallah Chapa ni mratibu wa mafunzo ya mchezo huu, anaelezea namna ambavyo semina hii inavyoendelea.
Leo ni siku ya pili katika kozi za OCR ambazo ni kozi ambayo inachukua kwa muda wa siku 3. Leo ni siku ya vitendo. Jana ilikuwa ni siku ya theory, leo ilikuwa ni siku ya vitendo na kesho pia itakuwa ni siku ya vitendo. Mchezo wa OCR kama tulivyosema ni mchezo wa vikwazo, ni mchezo mpya ambao kwa Tanzania tunasema ni mchezo ambao una nafasi nyingi za kuweza kutangaza nchi yetu.
Helen Kahaya, afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa, anaelezea namna washiriki wanavyoendelea kuyapokea mafunzo ya mchezo huu.
Lengo la mafunzo haya ni kutambulisha mchezo huu Tanzania. Kama tunavyojua mchezo huu ni mgeni. Kwa hiyo kwanza tunafurahi na ni umewapa washiriki nafasi ya kujua zaidi, lakini pia kutangaza.
And then you can move with your hips, and then you can move to the next one. Good? This.
Waswahili wanasema nazi ukunwa kabla ya kuliwa. Haikuwa kazi rahisi kwa washiriki hawa. Siku ya pili ya semina kwa vitendo ya mchezo wa mbio za vikwazo, washiriki ni hawa wanaendelea kupatiwa maelekezo na utaalam na ujuzi zaidi. Pindi watakapotoka hapa, sina shaka mchezo huu utakuwa umepata walimu wazuri wa kuweza kuufikisha katika jamii, hususan mashuleni na kokote kwingineko. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.